Haya mtazamaji, toke Marsabit tuangazie taarifa ambapo wazee wa mitaa kutoka eneo la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma wamelitaka bunge la kitaifa kuharakisha na kupitisha mswada utakaopelekea wao kulipwa mishahara kama wafanyakazi wengine serikalini. Na wakizungumza na wanahabari wameelezea kuwa tangu Kenya kujinyakulia uhuru wamekuwa wakihangaika kutoa huduma kwa serikali vijijini bila malipo yoyote, hali ambayo imewadunisha. Na sasa wanataka bunge kuharakisha mchakato huo ili rais atie saini ili waanze kulipwa mara moja.
Tumeumia kwa muda mrefu tangu 1963. Sisi tumejitolea, tunafanya kazi ya bure, hatuna chochote. Sisi wakasa vile unavyotuona hivi, tuko na watoto shuleni, hawaendi shuleni.
Tunataka mharakishe nasi tupate fedha watoto wetu wasome. Tunaposimama mbele ya viongozi hata tunadharauriwa tu. Tunatoka pengine mahali mbali, transport hatuna, tunatembea kwa miguu. Tukirudi nyumbani hatuna chochote, hata credit peke yake hatuna.
Watukumbuke sisi village elders, kwa sababu sisi tunafanya kazi ngumu kwa ground. No, hatuna hata transport, hatuna chochote.
Wanapoenda kusoma budget watu hiyo, yani tukue included ya kwamba pia sisi tunaenda kupata mshahara.
Tunaomba serikali itusaidie mjadala ambayo inapitishwa bungeni ya kwamba tupate mshahara.